Kwa sababu hili zoezi ni fupi, wakati wakiendelea kusaini tufanye tu shangwe na vigelegele, tuwahamasishe wasaini kwa uzuri. Mama Sila, makofi mengi sana jamani.
With a smile.
Na mategemeo makubwa kwamba mkataba huu utazalisha matunda mazuri sana upande wa kuieleza, kuielimisha jamii, kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa GS1. Asante sana.
TSN tunayo furaha kubwa sana kupata fursa hii ya kuwa sehemu ya hafla hii ya uzinduzi wa bodi mpya ya GS1 Tanzania na hafla ya utiaji saini nyaraka za makubaliano ya ushirikiano kwa ajili ya kuchochea ukuaji wa biashara hapa nchini kwa kupitia alama za vitambuzi, yaani msimbomilia za bidhaa pamoja na huduma kutoka soko la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni ya kuanzishwa kwa GS1 Tanzania yanaenda sambamba na juhudi za dunia za kurasimisha na kusajili biashara na bidhaa zinazozalishwa na viwanda vyetu vidogo na vikubwa. Aidha, madhumuni ya GS1 Tanzania yanakwenda sambamba kabisa na sera yetu ya taifa ya ujenzi wa uchumi wa viwanda. Kufanikiwa kwa azma hii kutaleta faida mtambuka, ikiwa ni pamoja na bidhaa zinazozalishwa hapa nchini zitatambuliwa kimataifa kwamba zinatoka Tanzania, kupanua wigo wa soko la bidhaa za Tanzania katika masoko ya ndani na nje, na tatu, inaongeza imani kwa mtumiaji kuhusu ubora wa bidhaa na hivyo kuongeza thamani ya bidhaa husika, yani product chain addition, product value chain addition. Hapa tumetaja faida chache tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, TSN jukumu letu kuu ni kuhabarisha na kuelimisha jamii ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na kwa kiwango kikubwa jukumu hilo tumefanikiwa sana. TSN imebadilika toka tu kuwa magazeti, lakini imekuwa ni chombo kinachotoa huduma za kihabari kwa aina mbalimbali. Zaidi ya magazeti tuna mitandao ya kijamii, tuko kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia tuna television yetu ambayo ipo online, Daily News Digital, na pia tuna application yetu, watu wanaweza kusoma magazeti dunia nzima. Tumefuatilia, tunakuta tuna wasomaji wengi sana mpaka Brazil, Australia. Kwa hiyo hizi habari za GS1 Tanzania si kwamba tutazifikisha tu kwa wasomaji wetu hapa Tanzania, kwa hakika tutazifikisha kimataifa. Na labda niseme tu kwamba GS1 inatupatia sisi habari. Haya tunazungumza hapa ni news content. Kwa hiyo mnatufaa kwa kutupa habari ambazo tunaweza tukazitumia, na tuhakikishie kwamba kupitia huu mkataba ambao tutasaini leo tutaifanya kazi hiyo kwa umakini mkubwa. Tutazungumza mambo ya GS1, tutazungumza faida zake, tutaandika, na tumedhamiria kwenye gazeti letu la Habari Leo kuchapisha orodha ya makampuni yote ambayo yatakuwa yamejisajili na GS1. Kwa hiyo tuna hakika hiyo itakuwa ni reference nzuri sana, na TSN imedhamiria kufanya jukumu hilo vizuri.